Shoga yangu, hivi ya shule ile juzi ulikuwepo?
Nilikuwepo shoga yangu, nilimuona aibu.
Yaani shughuli ilikuwa pambe.
Ndio.
Yaani haieleweki.
Mimi najua kucheza, hawaniwezi hawa.
Mimi nilimuona shoga yangu pale kati. Kucheza hawezi, anataka kushindana.
Eti hawawezi, hawaniwezi. Wewe unacheza mbele za watu wanakuzomea, wewe ni aibu.
Hey, pambe, natamani siku ijirudie shoga yangu. Yaani mambo yalikuwa sio poa.
Ni kitu gani hichi?
Kuu. Inaonekana dalili ya mvua.
Kiangazi chote hichi.
Mbona dawa mvua zinanyesha mkuu? Inaweza kuwa ni mvua mkuu.
Mvua?
Ndio.
Jua kali lote hiki ni kiangazi. Hey, sio mvua.
Mtabiri, mke wangu siku ya kujifungua imefika. Naomba twende ukanisaidie. Mtabiri, umeshafika. Nyumba ndo hii. Chumba ndo hichi hapa.
Sawa, nisubiri.
Mtabiri.
Kwanza hongera. Mkeo amejifungua mtoto wa kike. Mtoto yuko salama. Lakini kuna tatizo. Mkeo amefariki.
Nini?
Dinoga.
Dinogela lumwe.
Dinoga.
Dinogela lumwe.
Wapi tena mkuu?
Natoka chini naenda juu. Ila leo kutakuwa na kikao.
Kikao tena?
Kikao cha dharura. Wote mnahitajika mfike. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Dinoga.
Dinogela lumwe.
Dinoga.
Dinogela lumwe. Tukutane.
Mke wangu. Mke wangu.
Muda wote mimi nahangaika, naona mbona chakula kinaisha, kumbe wewe mpuzi. Chakula cha shirika hiki. Mimi muda wote naona chakula kinaisha. Rudisha. Yaani mimi nahangaika muda wote, kumbe wewe ndio unayekula unamaliza hichi chakula. Si ndio? Rudisha.
Mkumbo na wewe una roho mbaya wewe.
Rudisha ubwabwa huo.
Yaani ubwabwa tu ndio kutoka roho.
Rudisha. Rudisha ubwabwa.
Hata roho mbaya.
Rudisha, sio chakula cha umma hiki.
Na njaa mimi.
Wala cha shirika. Rudisha ubwabwa.
Mimi utakuwa ukinituma bwawani tena hata siendi.
Rudisha. Umelo tu. Ondoka. Taka! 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 Taka!
Hizi sio hela kama unavyodhani wewe, hili ni tego. Hivyo ondoka katika hili eneo.
Washirika,
Ndiyo mkuu.
Nimewaita, kuna jambo la muhimu. Mambo hayaendi. Kipindi kirefu kimepita toka tulifanya lile jambo. Mambo hayaendi kwa sababu ya yule mtoto Sasha. Ili jukumu na kukabidhi wewe, wewe ndio utajua cha kufanya. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hey! Naomba uende.
Sulaia, tulikuwa wote huku nyuma, umefikaje fikaje hapa?
Hey,
Yaani baba wewe unatembea kama mkongwe na mimi nikakuacha.
Kila siku natoa vizuri, kila nimetoa vibaya. Kiuno. Sasha. Vipi Sasha?
Safi.
Wapi huko sasa hivi?
Nilikuwa naelekea hapo juu. Vipi? Mbona leo umevaa nguo za kazi? Kuna jambo leo?
Hamna. Si unajua hapa kuna mazoezi mchana ya kupapaa, si unajua tena.
Aya.
Sasha, vipi kuhusu jibu langu lile?
We, si nilisha kujibu wewe. Nilikwambia sikupendi. Alafu siwezi kuwa na mahusiano na mshirika mwenzangu. Na ukiendelea kunisumbua nitamwambia mkuu.
Toba. Yaani mwambie mkuu na ubonge wake ule anifinyange finyange anitupilie kule. We Sasha wewe. Yaani sikubali, lazima nikupate. Labda mimi sio mpanda. Yaani na nuksi gani? Majini nayo napaa mchana kuzimu hakuna nyota. Nakataliwa na nuksi mie. Haiwezekani.
Ah, dada. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima.
Ah, unajua nini? Kwa kweli umefanana sana marehemu mke wangu. Hivyo nikaona kukupita tu kirahisi rahisi sio kweli. Na pia ningependa kabisa tufahamiane. Eti unaitwa nani?
Naitwa Sasha. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Shafii. Ila wengi wanapenda sana kuniita Kipele. Unaona? Mke wangu mimi anaitwa Salma. Umefanana naye complete, yani huwezi kuamini. Yaani mmepishana kidogo tu kwenye CS hapo.
Kawaida duniani wawili wawili, hata na kuna mtu umefanana naye.
Ah, aisee, kweli duniani wawili wawili. Sasa dada, unaweza kunisaidia namba zako?
Namba tu.
Sasa simu ziwe 10 tu.
Hisia zimefika kwako, mana moyo wangu umeshakataa. Bila ya penzi lako mama, hata sijui wapi pa kukaa. Ulichonipa ni nini mpaka silisilali? Nahisi umenipiga pini mama, umenigongelea misumali. Siku sita kama miaka 60.
Tayari. Ah, okay. Namba yangu umesema nini?
Asante.
Nikucheki muda gani?
Muda wote mimi niko free. Wewe.
Oh. Okay, sawa.
Ningeweza kumwambia mbea ama ndugu yangu kumtuma. Kitu gani nilichokukosea mpaka umezila umenuna? Kwa yoyote umepotezea pesa zangu ulizonichuna.
Master Remark.
Basi turudiane, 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 naomba turudiane, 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 basi turudiane, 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 maisha turudiane, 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 turudiane.
Lete taarifa.
Nishaanza kuwa na mahusiano naye.
Ni jambo zuri, umefanya vizuri, hongera sana. Kazi endelee.
Mwanangu, najua uko kwenye vita nzito sana na una nia nzuri ya kuwasaidia watu, ila kuwa makini.
Mama, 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 mama. Mtabiri, unaweza kuniambia chanzo cha kifo cha mamangu?
Mamako aliwekewa tego.
Tego? Wewe ulijuaje?
Mimi ninao uwezo wa kuona tukio kabla halijatokea.
Kwa nini hujamsaidia mama yangu?
Haikuwa rahisi kihivyo.
Unajua waliosababisha kifo cha mama yangu?
Nawajua, ila nitakwambia.
Sasha, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana. Hapa ndo ninapoishi mimi. Suleia. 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 Katoka na mlango ukafungwa. Suleia! Ah, kumbe ulikuwa uani. Suleia, huyu ni mgeni wetu, ataishi na sisi kuanzia sasa hivi, umenielewa? Ah, ni mama yako mdogo, naomba umuheshimu kama mama yako mzazi. Sasha, huyu ndio mwanangu nilikwambia, anaitwa Suleia.
Suleia, jambo.
Anakusalimia. Naomba funguo.
Mlango upo wazi.
Upo wazi wakati nimejaribu kufungua umefungwa.
Upo wazi.
Karibu ndani.
Zimefika kwako, mana moyo wangu umeshakataa. Bila ya penzi lako mama, hata sijui wapi pa kukaa. Ulichonipa ni nini mpaka silisilali? Nahisi umenipiga pini mama, umenigongelea misumali, siku sita kama miaka
Baby, unajua nini? Unanifariji sana. Uwepo wako kwangu kuna vitu umeongeza. Sasa nilikuwa nakonda eh? Umenikuta nimefuba, lakini sasa hivi nanawiri na kitambi hichi sasa ona.
Na utazidi kunawiri.
Kweli. Baby. Unajua nini? Nafarijika sana.
Wasasha, ina maana hiyo kazi ndio iliyokuleta eh? Unasahau kilichokuleta? Unajichomoa beti eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mkuu anakuhitaji haraka iwezekanavyo, kuna kikao cha dharura.
Siwezi kuja.
Unasemaje?
Siwezi kuja.
Sasa wewe jichomoe betri, usifike eneo la tukio. Jizime data hivyo hivyo.
Baby, unaongea na nani?
Hamna mtu naongea naye.
Ah.
Mkuu.
Hey.
Sasha anajizima data na kujichomoa betri.
Hey. Kwadele.
Sasha amegoma kuja.
Analeta dharau.
Labda penzi limemkolea.
Amenogewa penzi na ule kijana eh?
Nice.
Nitamtafutia zawadi au adhabu. Mabempele.
Mapampala.
Mabempele.
Mapampala.
Mabambala.
Baba, baba. Baba, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Yule mgeni uliokuja naye hajaja kwa nia nzuri.
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Sasha, ulikuwa wapi?
Nimetoka hapo kuna nyosha miguu. Unajua tena.
Oh. Sawa, nipo na mwanangu.
Haya, mimi nipo ndani.
Ya kunase mabao wewe. Umenielewa? Hapa si kuna msiba? Na mbona hamna watu?
Hamna watu! Kwa hiyo sisi.
Hapa kweli msiba upo Nao ulikuwepo, sema huyo mshangazi mwenyewe Tulia amefariki, ndugu zake, mbona tairi za gari, ndugu zake wamekuja wamemchukua wamempeleka Dodoma. Tulia kacha majini, tulia hapa alipo, kama unataka tulia, wameenda Dodoma. Kama unataka kwenda kuzika, maanake Dodoma. Kumbe wewe mshangazi, wewe sio mtu hapa, si unajua? Tulia, wewe mshangazi kwao Dodoma, si unajua? Yaani maanake ndugu zake wamekuja wamemchukua, si unajua? Tulia, walivyomchukua wamempeleka Dodoma. Tulia, yule mshangazi sio mtu wa hapa. Unavyoniona hapa wenyewe wamenipa picha ya mshangazi, niende kuchangisha michango, si unajua? Ela yote michango imekata mtungi wa kuzidi, si unajua? Tulia, nilipokata mtungi nimwachia picha ya mshangazi uko waiangalia wamchangie. Kama una mawazo kama mimi, una mawazo, una stress, kamata mtungi. Huyu vipi?
Suleia. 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 Suleia we. Suleia. Suleia. Umemfanya nini mwanangu? Nakuuliza umemfanya nini mwanangu? Sasha. Umemfanya nini mwanangu? Umeamua kuniulia mwanangu, si ndio? Nakuuliza hujibu. Wewe.
Mgeni uliokuja naye hajaja kwa nia nzuri.
Dinoga.
Dinogela lumwe.
Mkuu, ile kazi ulionituma nimefanikiwa. Mtoto amefariki ila babake kanigundua.
Babake amekugundua? Usiye na shaka, ondoa wasiwasi. Kuanzia sasa hivi na utakuwa mbadala wangu, nitakupandisha cheo kwa kazi kubwa ulioifanya. Kuanzia sasa hivi mambo yetu yatanyooka hivi, sababu kile kizuizi kimeshaondoka. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Mabembele, mabambara, mabembele, mabambara.
Unajua nini? Unanifariji sana. Uwepo wako kwangu kuna vitu umeongeza.
Babu, dunia imeenda na maji. Jamani, zamani kulikuwa na vyombo. Sasa hivi unakuja mtaani kwangu tunaleta uchizi. Huyu si ndo mshikaji wa juzi ulimwona pale kwa mtabiri? Cheki du. Afu kafiwa na mwanae, ye mwenyewe chizi kapagawa. Cheki vile du. Mshikaji kachora madude usoni kama kamanda kivita. Cheki du, kapagawa mshikaji. Tulia tulia, unapagawa pagawa nini? Hiki kijiji wachawi wengi. Juzi tu mtabiri kaenda na mma, jana mwanao, leo wewe chizi. Ah,